Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, nakupenda sana sana, nakujali sana, nakuthamini pia, lakini zaidi ya yote nakuombea sana sana sana. Hivyo najua maana ya sana ni sana, kwa sababu tu ya upendo. Huu ni upendo, ni neema ya Mungu ambayo tumetuzukia. Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kukamilisha upendo, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nakupenda sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii pendwa. Pendwa, pendwa, nimegundua hii chaneli ni pendwa. Yaani mtu anayeingia Promover kuangalia kwamba kuna nini, basi yule mtu anakuwa amepita kwenye mambo mengi, na kila anayeingia hakosi kuwa na majibu. Hakosi kuwa na majibu, kwa sababu atakutana kuna watu wengine wamepita mapito makubwa zaidi ya kwake. Atakutana kuna watu wengine wamekatishwa tamaa kuliko yeye. Atakutana kuna watu wengine walishadhulumiwa mpaka roho zao. Atakutana na watu wengine ambao wametendwa hila kuliko yeye. Kwa anakuja kupima, akipima mzani anaona kumbe mimi haina haja kukata tamaa, acha niendelee msalabani. Mbona fulani nimemuona? Mbona fulani nimemsikia kwenye YouTube, kwenye hii channel ya Promover. Mbona nimemuona hapa amevuka? Mbona nimemuona hapa ametembea? Mbona nimemuona anaishi maisha ya utakatifu? Mbona zile mbona ndo huwa zinakuja kuleta mjumuisho wa mambo mazuri sana. Hizo mbona mtu anauliza yani hiyo ya mbona nimemsikia fulani kwenye YouTube ya Promover, mbona nimemsikia fulani 1 2 3. Ile mbona sasa anaweza akazipeleka zikawa nyingi sana. Hasa ndani ya zile nyingi zinamletea majibu kwamba sipaswi kukata tamaa, sipaswi kukata tamaa, sipaswi kurudia kosa, sipaswi. Kwa hiyo nakupenda sana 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 wewe ambao umevunjika moyo, wewe ambao umeona bora ya kufa, ndo leo ndo nazungumza na wewe. Nakupenda sana sana sana. Wewe elewa tu kwamba mimi nakupenda, na ndio maana niko hapa kuzungumza na wewe, na ndio maana natamani mbingu mpya na nchi mpya. Natamani nikakae kifuani mwa Ibrahimu, tabu yangu yote isiwe bure. Kutoka nilipojifunza habari za huu mwili, mwili ambao siku moja utabaki kaburini, hii pua ambao siku moja haitanusa vitu vingine tena, itabaki kaburini, huu mdomo ambao kuna siku utafumba tena, haya macho yanayoona uharibifu kuna siku yatanyamaza kabisa, hizi gorori nyeusi hazitaendelea kuzunguka tena. Haya masikio yanasikia vitu vingi, mbwembwe za kuzimu nyingi, fujo vu. Kumbe kuna wakati hayatasikia tena. Hii milango mitano ya ufahamu, milango mitano ya ufahamu, toka tu nilivyojifunza habari ya milango mitano ya ufahamu, nikasema wewe mwili, wewe, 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 mimi huu mwili wangu kila siku huwa nausemesha. Panapoitwa kila siku saa 6 kasoro dakika 10 naanza maombi mpaka saa 7 na dakika 10. Namshukuru Mungu sana. Sasa hivi siko peke yangu tena, nimekuwa na grupu la watu ambao nimewaunga kwenye WhatsApp, ambao wako kwenye, yani na wao sasa wameamua kutembea mtembeleo wa kukesha kama mimi. Tumefundishana, tumeenda pamoja, tumekuwa na hilo grupu la waombaji. Lakini kwa ajili ya nini? Ni maombolezo ya mtoto wa kiume. Ni maombolezo ya mtoto wa kiume. Sasa Kutoka kwenye hii milango mitano ya ufahamu, Roho Mtakatifu alivyonifundisha akaniambia habari ya hiki kiungo kidogo, huu ulimi huu, kiungo kidogo sana. Akaniambia Glory, hichi kiungo kidogo kina uwezo wa kukupeleka jehanamu kwa asilimia kubwa. Akaanza kunifundisha kwa upana wake, kwa upana wake, upana. Habari ya nini? Habari ya milango mitano ya ufahamu. Yaani huu mwili na usemesha kila siku. Nasema wewe mwili usinifanye mimi niende jehanamu. Wewe mwili, naomba uniache. Kabla tujaendelea na somo letu, funika macho yako tuombe. Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, niko mbele zako saa hii na wakati huu, mfalme wa amani. Baba, kuna mtu kwenye Promover amefungua ndo anaanza kusikiliza mafundisho haya. Baba, mimi na yeye tuko mbele za madhabahu yako, madhabahu yako takatifu, madhabahu yako iletayo majibu, madhabahu yako inayosema ndio, hakuna anayesema hapana. Bwana wa majeshi, chemichemi ya uzima. Asante Mungu wa mbinguni. Jehova, tuko madhabahuni pako, mimi na msikilizaji wa Promover. Baba, ninaomba ushirika na wewe. Yesu, ninaomba ushirika na wewe, ushirika na wewe mahali hapa Baba, ushirika na wewe nuru ya ulimwengu, ushirika na wewe El Shaddai, ushirika na wewe Simba wa kabila la Yuda. Baba, ukiniacha peke yangu sitaweza. Baba, ukiniacha peke yangu nitaumia kabisa. Baba, ninaomba nitembelee katika ule utembeleo wa wewe mwenyewe, ukinitumia kama chombo tu. Karibu Bwana, karibu useme na wanawake wote Tanzania nzima, karibu useme na wanawake wa Denmark, karibu useme na wanawake wa Kenya, karibu useme na wanawake wa Kongo. Yesu, wa Kongo wanakusubiri wapate majibu. E Mungu wa mbinguni, karibu useme na watu wa Burundi. E Mungu mkuu, Baba, wako wanawake wa Burundi wamenyamaza, hawawezi tena, wamekata tamaa. Ninaomba njoo Baba, sema nao, sema nao Mungu wa mbinguni. Karibu sema na mwanamke aliyoko Canada Yesu, karibu sema na mwanamke aliyoko Marekani. E Mungu wa rehema, Baba, kama wanawake tumekosa majibu, Yesu ninaomba mleta majibu, mleta majibu, mleta majibu. E Mungu uliyeniambia kwamba hautaniita mtumwa bali nimekuwa rafiki yako, zungumza na Tanzania nzima, zungumza na wanawake wote dunia nzima, Mungu wangu, kwa kila anayefuatilia vipindi hivi vya malezi ya mtoto. E Mungu mkuu, Baba ninaomba useme naye. Baba ninaomba ulete majibu. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu tamarake, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu teremka, teremka utufundishe, teremka utufundishe. Anza na mimi, anza na mimi, anza na moyo wangu, anza na roho yangu. Yesu nisimamishe kwa upya. Tawala, tunakukaribisha ndani ya hiki kipindi Mungu wangu, usituache wala usitupungukie, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Promover TV, karibu sana. Jina langu Mwalimu Glory, Glorimina Venance Mpua, tuko Arusha. Yesu ametupanda hapo kwenye udongo mzuri Sombetini. Sombetini tuko hapo. Yesu ameona kwamba tunafaa, tunafaa kupandwa kwenye eneo gumu. Ili eneo kwa akili yako huwezi kukubali. Kwa akili yangu nilikataa sana. Kwa akili yangu niligoma sana. Hata kama nilipelekwa chuo na kanisa langu, wakanipeleka chuo kikuu, nikasoma kule, nikamaliza masomo, nikarudi, lakini nilitamani kukimbia huo mwito. Nilitamani kukimbia mwito. Yaani ingekuwa kama ni amri yangu, hapana, nisingeweza. Lakini sasa ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi nayaweza mambo yote katika yeye Anitiaye nguvu. Pasipo Mungu hatuwezi. Pasipo Mungu hatuwezi. Karibu sana tuomege mkate kwa pamoja. Tuko na somo linasema majini ndani ya tumbo la mwanamke. Majini ndani ya tumbo la mwanamke. Ni kipengele chetu cha 4 ndani ya mfululizo wa haya masomo. Leo tunamzungumzia nani? Labda wewe ndo mara yako ya kwanza umefungua simu yako tu ukakutana na hichi kipengele cha 4. Na kushauri anza kipengele cha kwanza. Viko vipengele vinne. Anzia kile cha kwanza, nenda cha pili, nenda cha tatu. Hiki ni cha 4. Na kama hautavipata basi naomba utafute. Tafuta wahusika, tafuta Promover watakusaidia. Nitafute nitakusaidia ili upate. Ukisikiliza kimoja unaweza usielewe. Ukisikiliza viwili unaweza usielewe. Lakini ukisikiliza vyote vinne, na hichi kipindi tumebagua watoto, tumebagua vijana. Hatuko na vijana wote kama vile ambavyo tumezoea. Hapana. Tumebagua. Tuna vijana tofauti tofauti. Yaani kwenye haya masomo manne yamebeba kijana yule ambaye amefukuzwa nyumbani, ambaye baba yake amemfukuza nyumbani, yule msichana ambaye amefukuzwa nyumbani, yule mama aliyokuwa kwenye ndoa kwa sababu ya ulevi, ndoa imevunjika, yule baba aliyokuwa kazini mwajiriwa kwa sababu ya ulevi, tajiri yake amemfukuza kazi, watoto wake wamemfukuza nyumbani kwenye boma. Huyo ndiye tunayemzungumzia kwenye haya masomo manne. Bwana asifiwe sana. Hichi kipengele Mungu amenisimamisha kwenye hili eneo, akaniambia kwamba andaa somo, Roho Mtakatifu atakuwepo kukusaidia kwenye uandaaji wa haya masomo. Utazungumzia yule mtu ambaye amefukuzwa nyumbani. Huyo ndo tunamzungumzia. Baba alikuwa na ndoa yake nzuri. Wewe mwanamke ulimpenda mme wako, ukamwambia yeye ni mzuri sana kuliko wanaume wengine. Na huku Tanzania tuna maneno. Hilo neno sitaacha kulisema. Maneno mazuri. Ingekuwa kama kuna kuingia mbinguni kwa ajili ya maneno mazuri ya mahaba, Watanzania wangeingia kwa polite language, wangeingia. Lakini kwa sababu heri wenye moyo safi, kazi iko, kazi iko. Wewe mama ambaye uliingia kanisani ukasema, mwenzangu, pokea pete hii, iwe ishara ya upendo wangu kwako na uaminifu wangu, ukatamka yale maneno ya agano, ukamvisha mume wako, ukamvisha pete, ukasema hii ndo zawadi. Haijatosha, mwanamke ukajipinda, ukatafuta zawadi ya ukumbini, ukasema namfanyia surprise mume wangu. Nafanyia surprise ya aina gani? Surprise ya aina gani? Ukasema mume wangu nataka nimfanyie surprise ya gari zuri la kisasa, zuri. Halo, tafuta na ufunguo. Unasema namfanyia surprise baby. Wewe ndo naongea na wewe. Ukumbini unasema jamani, na surprise kwa mme wangu, mfunikeni nguo maana hii ni surprise. Haya, watu wale wapambe wanakuja wanamfunika mmeo nguo. Surprise, anabebwa anaenda kufunguliwa gari kali mpaka anazimia. Ndio nataka kuongea na wewe leo. Hicho kitengo ndo Mungu amesema tukizungumzie kwa wakati huu. Yaani wale watu ambao wameibiwa, wale watu ambao wamekataliwa kabisa kwenye hii hali. Sasa umeyasahau kwenye maisha. Maisha ni mzunguko namna hii. Wacha nikuzungumzishe kitu hiki. Kila unachokipanda sasa hivi ndio mavuno utakayokuja kuyavuna ndani ya miaka ijayo.
Yaani maisha unayoyaishi sasa ni matokeo ya kizazi chako. Na kama unaishi maisha ya uharibifu, wana wako watarisi hayo. Kama unaishi maisha ya uharibifu, watoto ndicho hicho hicho utakachokipanda. Apandacho mtu ndicho atakivuna. Umeenda baadaye mume wako amekutana na makundi, mume wako amekutana na kina mzamzamu, yale mapepo tu ambayo tumekuwa tukiyazungumza yamemvaa. Baada ya kumvaa mume wako, kinachofuata mume wako ameanza kuharibika. Sasa kwenye ile kuharibika sasa unasema si umesahau na ile gari uliyompa siku ya harusi. Leo Mungu akukumbusha. Umesahau. Umesahau kabisa. Siku ya kwanza ya harusi yako umetoka kanisani, ulimtamkia nini mume wako? Umesahau. Ukumbuki tena. Ukumbuki kabisa. Umeyasahau. Leo Yesu akukumbusha. Mume umemfukuza, hayupo na nyumbani. Mama ya mumeo ameanza kuhangaika. Tayari mume hayupo, yuko barabarani amechanganyikiwa kabisa. Saa zingine ni chizi, saa zingine mambo yote yameharibika. Basi hao ndo Bwana amesema tuzungumze nao leo. Tuhitimishe hili somo. Milango mitano ya ufahamu. Kila mwanadamu ana milango mitano ya ufahamu. Moja, ana ngozi. Ngozi. Anatakiwa kuhisi hii ngozi. Ni milango mitano ya ufahamu. Namba mbili, ana macho, ana macho. Ana macho. Bila macho hajakamilika. Lakini namba tatu, ana pua. Ana pua. Yaani ana macho ya kuona, ana ngozi ya kugusa, ana macho ya kuona, ana pua ya kunusa. Pua, pua, pua. Pua, pua. Vyote hivyo vinapumua. Vyote hivyo vinapumua. Lakini namba nne, ana ulimi, ana ulimi. Hapo sasa ndo penye kazi, ana ulimi. Lakini namba tano, ana masikio, ana masikio. Vitu hivyo vyote vinaunda uhalisia wa mtu, kuitwa mtu. Hawezi akaitwa mtu kama hana hii milango mitano ya ufahamu. Huyo bado sio mtu. Lakini ili aitwe mtu, ili aitwe mwanadamu, ana milango mitano ya ufahamu. Ana ngozi, ana macho, ana pua, ana ulimi, ana masikio. Ana ngozi, ana macho, ana pua, ana ulimi, ana masikio. Sasa kama ana vitu hivi vyote, ndo vimepelekea kuunda. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kuunda huyu mwanadamu akamilike, awe mwanadamu. Ndiyo maana akaitwa ni mtu mwenye uhai. Sasa hivi vitu vitano ambavyo vimekufanya wewe uwe navyo, ndio maana upo hapa duniani, na ndio maana una uwezo wa kuongea, na ndio maana una matakwa yako, na ndio maana umetengewa mambo makubwa haya mawili: uchague jehanamu au uzima wa milele, uchague baraka au laana. Umepewa hiari, umeambiwa uhiari mwenyewe, uhiari mwenyewe. Hasa kama umepewa uhiari mwenyewe, uchague. Imefuatia kanuni kwamba huyo mwanadamu ana utashi wake, ana utashi. Na kama ana utashi, unaona sasa wale walioko upande wa Mungu Jehova kama kina Glory na watu wengine, unaona tunasimama kukueleza habari ya maisha ya Ukristo, ya maisha ya kumngoja Bwana, ya maisha ya matumaini, ya maisha ya ushindi. Sisi tunakwambia mbingu ipo, mbingu ipo. Na kama mbingu ipo, kuna namna ya maisha kuishi hapa duniani ndio yatakao kupelekea wewe kwenda kuketi kifuani mwa Ibrahimu. Mimi naichuchumilia mbingu mpya na nchi mpya. Mimi yani kwa kweli mimi Glory, mimi yani hivi Yesu ananisafishia kiti. Moyo wangu naupima, maisha yangu ya kiroho nayajua, Nayajua, si mimi ndo nayoyaishi. Mimi ndo nina milango mitano. Nina ngozi, nina macho, nina pua, nina ulimi, nina masikio. Na hivi vitu vyote vitano vinaweza vikawa ni sababisho kubwa ya kukufanya wewe uende jehanamu. Angalia hapo fumbo. Ndani ya kuwa na hivi vitu vitano, kuna kitu kingine cha ziada cha utukufu wa Mungu kinaitwa pumzi. Huyo ni Mungu. Umeona? Mungu akakuwekea pumzi. Ulipowekewa pumzi, vitu vyote, hiyo milango mitano ya ufahamu ikaanza kufanya kazi, kwa sababu kunayo pumzi, kunayo pumzi. Na kama kunayo pumzi, ukapewa neema ya kuchagua mema na mabaya. Hebu angalia Mungu alivyokuwa wa huruma. Amekupatia na pumzi. Alafu hii milango mitano ya ufahamu hautaenda nayo mbinguni. Hautaenda nayo. Utavishwa mwili usioharibika. Utapewa mwili mzuri. Jamani, tusihangaike na hii mili, isikupotezee muda. Ndani ya hii milango mitano ya mwanadamu kuna kitu kingine cha sita cha ziada ambao Bwana akampulizia Adamu, akasema na hili dongo liwe na uhai. Haleluya! Akasema na hili dongo liwe na uhai. Bwana asifiwe sana. Akasema na hili dongo liwe na uhai. Nimelipa pua, masikio, ngozi, ulimi na macho, lakini bado halijakamilika. Akapuliza liwe na uhai. Sasa ile mwenye ile pumzi aliyekupatia wewe, ambaye unashindwa kuishi maisha ya utakatifu, kwa kweli kazi unayo. Hebu mimi leo nataka nikukumbushe, pumzi ulionayo sio ya kwako. Pumzi ulionayo ni ya Mungu. Huo ni upendeleo. Wewe unaenda kuvuta bangi, wewe unaenda kwenye uzinzi, wewe unaenda kwenye ukahaba. Pumzi unaoenda kule unapata nafasi ya kufanya mabaya. Hiyo pumzi sio ya kwako. Hiyo pumzi umekopeshwa. Kuna wakati mwenye pumzi ataichukua. Hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya umilele hapa duniani. Tunaenda tunamaliza tunaondoka. Tunaenda tunamaliza tunaondoka. Kizazi kingine kinazaliwa. Wewe utakuwa unakumbukwa na nini? Leo hii tunajifunza Biblia. Wote walioandika Biblia hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja chini ya jua hili. Wote wameshaondoka, wamepumzika, wamepewa miili isiyoharibika. Hivyo wanasubiria siku ya hukumu. Sasa leo tuko kina Glory ambao tumezaliwa kwenye hii miaka ya hivi karibuni. Na bado kina Glory nao wameshaanza kuzeeka. Kuna wengine nao wanaanza kuzaliwa huku chini. Umeona? Kwa hiyo tunaenda kwa muda, baadaye tunakuja kunyamaza. Una story gani? Umeacha nini? Kuna urithi gani kwa wana wako? Tunapokwenda kuyamalizia haya masomo, kuna urithi gani? Mke mwema mtu anapewa na Bwana, lakini mali baba yake ndo anayemrithisha. Unamrithisha nini mwana wako? Nini unachomrithisha? Umejipangaje? Umekaaje? Yaani nataka nikukumbushe kwenye hii ya mwisho, ile pumzi ulio nayo, ile pumzi unaoenda nayo kuzini nayo, hiyo pumzi unaoenda nayo kufanya matukio mabaya, hiyo pumzi unaoenda nayo kule ulikoenda, hata jana tumevunja ndoa ya mtu, hiyo pumzi unaolingia nayo unasema ninakwenda, mimi ni mwanamke mrembo, mimi ni mwanamke mzuri. Jamani, jamani, mimi nina sifa hizi na hizi, nina umbo namba 6. Umbo lako halitatusaidia. Bwana amekupatia hilo umbo ili kwamba usimame katika utukufu wake. Hujapewa hilo umbo kuvunja ndoa za watu. Hujapewa hilo umbo kubomoa kanisa. Hujapewa hilo umbo kumtesa mchungaji. Hujapewa hilo umbo kwa ajili ya matukio. Ndio maana umepewa ile pumzi. Mimi kwenye hii pati ya 4 nachotaka tu ujue kwamba hiyo pumzi unaolingia sio yako. Sio yako. Hiyo pumzi ambayo inakupatia nguvu ya kwenda kufanya uharibifu sio yako. Na huo ulimi unaolingia wa kusema watu usiku na mchana sio wa kwako. Pumzi ni ya Mungu mwenyewe.
Alifinyanga hii milango mitano ya ufahamu, haikutosha, akapuliza. Uwe hai, uwe hai. Na ndio maana inafika mahali huwa anachukua pumzi yake, mwenye pumzi anachukua. Sasa hiyo pumzi ambayo uko nayo umeenda kuifanyia matukio mara ngapi? Shetani hana pumzi. Umenielewa? Shetani hana pumzi. Alafu mimi siku hizi siogopi. Yaani siogopi. Yaani nimeshakomaa. Siogopi. Siogopi mchawi. Sijui mashetani gani, sijui mamizuka gani, sijui mamizimu gani, sijui nani ameenda kwa mganga eti kwa ajili ya Glory. Mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si mimi ninayeishi ndani yangu. Anayeishi ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda. Anayeishi ndani yangu ni Mungu aungurumaye. Haleluya. Anayeishi ndani yangu ni Yesu Kristo na mamlaka yake na uweza wake. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tuogope nini? Sisi naona watu shetani achia, tunakwenda kumjengea Bwana madhabahu. Hiyo ndo dili. Yaani hiyo ndo hivi. Shetani unaachia wana wetu. Awe mtoto wa kiume, awe mtoto wa kike, unamuacha. Unamuacha. Hivyo umenielewa? Umenielewa? Unamuacha. Panga inapita kwenye hiyo mikono. Panga inapita kwenye hiyo mikono. Panga inapita kwenye hiyo mikono. Wewe mzamzamu ambao umekamata wana wetu. Tunalo lungu la Bwana. Haleluya, haleluya. Ninapenda sana Mungu maana amesema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi anasema, Baba, wamechukuliwa wake zangu, wamechukuliwa watu wa Israeli na Wafilisti, niwafuate? Leo mimi na wewe tukae chini tumuulize Mungu, Baba, adui amechukua watoto wetu, wako kwenye uteja. Adui amechukua watoto wetu, wako kwenye ulevi. Adui amechukua watoto wetu, wako kwenye madawa ya kulevya. Tuwafuate? Jibu linakuja ndio. Ndio, usichelewe kupata hilo jibu, ndio. Jifunge sasa mkanda, kibwebwe sasa. Tunawafuata wana wetu. Sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Tunawafuata sasa. Tunawafuata. Tunawafuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wetu tunawafuata. Hii pumzi unayoingia, nimekwambia kuna milango mitano ya ufahamu, lakini haikutosha hiyo milango mitano ya ufahamu. Tukapewa kitu kingine cha ziada, tukapewa pumzi. Leo Glory hapa amesimama kwenye media anaongea, ni pumzi, ni yule Mungu anayeishi ndani yake. Sasa hebu piga hesabu wewe unayesimama unakwenda kwenye wizi, unakwenda kwenye nini, yani unafanya mkuu wa wilaya yako anakaa na hangaika, anasema jamani, vijana wengi wamekuwa wabaya, haya wananchi wanalalamika, mara wamekabwa, mara kasimu kamekwepuliwa. Wewe na wewe unayekwepula visimu vya watu, wewe, Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe. Na kama Yesu ana haja na wewe, geuka, geuka, geuka tu, geuka tu. Tazama naja upesi. Kwenye Ufunuo 22 mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira uko mikononi kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa na kazi yako. Wewe geuka, geuka Bwana, geuka. Wacha nikwambie, geuka kwa Yesu ni kutamu. Wacha nikueleze, kwa Yesu kunalipa Bwana. Kwa Yesu kuna wadada warembo, kwa Yesu kuna wakaka warembo, kwa Yesu kuna wamama warembo, kuna wabibi warembo, kuna wababu warembo. Oh. Kwa Yesu hatukukamilika kwenye hii milango mitano, hatukukamilika mpaka tulipewa pumzi. Swali langu, hiyo pumzi ambayo inakupa jeuri ya kwenda kutukana watu barabarani. Hiyo pumzi inayokupa kujisikia unasema mimi uchumi wangu umepanda, fulani yuko 1 2 3, ole wako. Hiyo pumzi unaoiringia kila siku, hiyo pumzi sio ya kwako dada, sio ya kwako kaka. Hiyo pumzi wewe nielewe, tunachoringia sicho cha kwako. Yuko mwenye pumzi anaweza kaiondoa sasa hivi. Akiondoa sasa hivi utaenda wapi? Geuka, geuka, geuka. Ninazungumza habari ya wale watu ambao wamefukuzwa kabisa majumbani kwao. Jamani, nilikwambia hakuna kitu Roho Mtakatifu ataniambia nikiongee bila kuwa na mifano. Mifano ipo. Nilikwambia tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Walikuwa wachawi sana, Yesu akawafungua. Wakati nikiongea hivi, wakati wa zile interview mbili, kaka Jacktan akasema, Daktari, mimi mbona siamini? Nikamwambia uamini utaamini. Siku ya siku akaja akawakuta akaamini. Na kila mmoja alikuwa na ushuhuda wake. Bado watoto wengi bado hawako tayari sana katika ushuhuda. Aliyekuwa tayari alikuwa mmoja Angel, na yeye alishatoa ushuhuda. Lakini hawa wengine wanamngoja Mungu, wako rohoni zaidi. Hata sasa nimezungumza sana habari, somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, hili ni somo la nne. Habari ya kutokuwakatia tamaa wale ambao unaona hawawezekani kabisa, wako mabarabarani, wako huko wanafanya vituko, wengine wako kwenye majaba ya mapombe, wengine wako kwenye madimbu ya masigara, familia zao zimewakimbia kabisa, hawana ushuhuda wowote, yani hawahitajiki tena kwenye zile boma. Hata mahali walipokuwa wamepangisha wengine wamefukuzwa. Ndio nilikuwa nazungumza na wewe sasa. Si kwamba ninaongea tu, tuna ushuhuda. Kama unakumbuka pati ya kwanza nimekuambia hiki kitu kina mzigo sana. Jamani, mtu anabadilika. Wewe nielewe tu, na Mungu wa mbinguni akusaidie kunielewa. Mtu anabadilika. Mwenye milango mitano ya ufahamu anabadilika. Na akibadilika, nani anayembadilisha? Ni Yesu. Kesho ya mtu, yani leo ya mtu sio kesho ya mtu. Kwa mimi nakuomba kabisa, na Mungu wa mbinguni akusaidie, usimkatie mtu tamaa. Kwenye ile pati ya kwanza nilikwambia kuna dada mmoja tulimpata, yani jamani, ilikuwa hali ni mbaya. Nakumbuka mara ya kwanza tumemuokota kule barabarani tukiwa na baba mzee Nko, tukaja naye, tukamuita, tukamleta hapa nyumbani. Yani alivyokuwa, yani alitukatisha tamaa. Baadaye tukamwambia si tunakupenda, tunakupenda, tunaomba maana ubini wa huyu msichana ni ubini mmoja, ni jina moja na mzee James. Sasa mzee James akachukua hiyo nafasi. Dada anaongea Kiingereza. Hata mimi sikiwezi. Na hakusahau, alikuwa amelewa kweli, anaongea na babu Kiingereza vizuri kilichonyoka. Akawa anamuuliza, shida ni nini? Like, saa hiyo tumekubali kumsaidia, alitoroka, hatukumuona tena. Hatukumuona, tukaanza kuomba, funga na kuomba, tumpate wapi? Hatimaye tumempata. Na toka tumempata, tumeendelea kuzungumza naye na kile tulicho nacho tunamsaidia. Tulicho nacho. Hatukai naye hapa, yeye ana chumba chake, kwa tunajaribu kumfuatilia na kuomba naye mara kwa mara. Yeye anaweza kusuka nywele za mkono, lakini pia anafanya kazi za kufua nguo hivyo. Lakini hata sisi hatutaki kumchosha sana. Kwa mara kwa mara amekuwa anakuja nyumbani, kilichopo tunampatia hivyo. Yani amekuwa na mabadiliko makubwa sana sana. Kwa ninaomba nikupe mfano, usimkatie tamaa mtu. Yesu anaweza. Yesu alibadilisha wale wachawi, leo wamekuwa sasa ni watumishi madhabahuni na unawasikia. Kuna klipu zingine nyingi nyingi tu hapo umewaona watoto wako kwenye maombi na wengine wana uwezo wa kufundisha ni nini wametengenezwa. Sasa hawa ambao mmewafukuza majumbani kwa sababu ya kuwa hali zao ni mbaya, hapana, Leo Yesu akusaidie. Ninamleta na nitamuuliza jina lake na utamuona. Karibu muone.
Promover TV, a home of testimonies.
Huyo ndiye dada yangu, dada mzuri kabisa. Anaitwa Recho. Anaitwa Recho. Usimkatie mtu tamaa. Tungemkatia tamaa Recho leo hii tusingekuonyesha chochote. Recho ni msomi. Recho, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Recho, umesoma
Shia form 4.
Form 4. Huyu ndiye Recho. Bado ana sehemu ya kuendelea kufunguliwa. Kufunguliwa. Yaani tuko sasa na ile hatua ya Recho kufunguliwa. Tayari ameshaanza kutoka. Sasa hivi pombe hanywi tena. Hanywi tena. Yaani tayari tumeshaanza kutoka. Kwa hiyo unapoona anashindwa kujieleza ni sehemu ya yeye kufunguliwa. Kazi yetu sisi ni kumfundisha, kazi yetu sisi ni kuwa karibu na Recho mpaka sasa ifike mahali Recho na yeye atasimama sasa, atakuja kutoa ushuhuda wake mwenyewe. Mwenyewe atazungumza. Mimi nimekupa tu mfano kidogo kwamba ninachokipigia kelele Yesu anakiweza. Juzi juzi hapa niliita watumishi, tukawa watumishi wawili watatu, tukamuombea Recho. Na sio hivyo tu, tunaendelea kuwa na Recho hatua kwa hatua. Kwa yale maagano yote ya kina Mzamzamu yote tunakwenda kuyavunja vunja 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 yote. Hatimaye Recho anarudi kwenye hali yake ya kawaida, kuwa dada mzuri. Nakwambia hata haya maalama hautayaona tena. Wewe ambaye unamkatia mtoto tamaa, unafanya dhambi kubwa sana sana sana, sio hata kidogo, sana. Sisi Recho hatujui hata kabila lake. Sisi Recho hatumjui kabisa. Lakini tulivyomuona barabarani tukasema kwamba huyu ni mtoto kama watoto wengine, huyu ni kijana kama vijana wengine, huyu ni ndugu kama ndugu yangu. Hatukumtenga Recho. Alafu angalia na ile hali yake ya kuchanganyikiwa, bado mimi alikuwa ananikumbuka. Nikikutana naye njiani, mama amelewa, mama, mama, naambia bwana Recho, mimi usije kwangu paka, yani njoo ukiwa hujanywa pombe. Mimi sikutaki tena. Mama, mimi naacha pombe. Sio hivyo tu, sio hivyo tu. Saa zingine mtoto wako paka ana tattoo. Recho ana tattoo hii hapa. Ana tattoo hii hapa. Hii hapa tattoo. Imeandikwa nini Recho? Recho, hii imeandikwa nini? Hii ni M, hii ni S, hii sijui nini T. Yaani nimemleta Recho uone kabisa kwamba uruhusi kumkatia mtu tamaa. Oh mwanangu, paka na tatu, Recho ana tatu hii hapa. Hii hapa tatu. Lakini sio yani kwa wale najua watu wengi sana watamuona Recho na najua kwamba comment zitakuwa nyingi. Kuna wengine mpaka hata watalia maana hawakuwahi kutegemea kama Recho atakuwa hivi. Huyu hapo sasa Recho, huyu hapa sasa mdada. Ndo kwanza tumeianza safari, lakini muangalie yuko sawa. Yuko sawa. Kwa nini unamkatia tamaa mwana wako? Biblia inasema katika Ufunuo 22 mstari wa 12, tazama anaja upesi na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Recho, naomba nikuulize swali. Ulikuwa unatumia vilevi gani?
Pombe na sigara.
Na zile pombe zile za kwa mama nichotee zile za pale zinaitwaje?
Mtukuru.
Mtukuru. Na yenyewe ulikuwa unapiga. Ukinywa ulikuwa unajisikiaje?
Na leo
Na ndio ilikuwa inakufanya ukae unabwereruka barabarani. Hela ulikuwa unapata wapi?
nasuka, nafanya fanya kazi zozote napata hela.
Lakini sasa je, toka tulivyokutana na wewe, tumeanza kuzungumza na wewe, tumeonyesha upendo kwako, mpaka sasa unaona kuna tofauti gani?
Wote huko nimeacha tu, sinywi sasa hivi pombe.
Na hali yako ya maisha ulipokuwa unakunywa pombe ulikuwa unaweza kula hata kula chakula? Lakini sasa bila shaka unakula chakula. Okay. Kile chakula tulichokupatia bado kipo au kimeisha?
Unga na maharage na baki kidogo.
Ukimaliza utakuja kuchukua tena. Tuko pamoja, tunakupenda sana. Tuko pamoja, tunatamani utimize ndoto zako. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Na Yesu akasema yote yamekwisha, hakuna kilichosalia. Ungependa siku moja uje kuwa smart kama mimi nilivyo. Si unamuona hata director wetu alivyo? Namuona vile alivyo, yani ni kijana mtanashati. Na ni kwa sababu ule uzuri alionao ni kwa sababu tu ni Yesu. Na yeye angekuwa ameshajichanganya ingekuwa ni shughuli. Si ndio hivyo? Lakini unatamani siku moja uje ufanane kama director au siku moja ufanane kama mimi, yani tuko safi, salama. Nafikiri ndo hatima ya ndoto yako. Sasa tunza huu muujiza. Huu ni muujiza. Tutakuwa na wewe kwa maombi, tutakuwa na wewe, tutafunga na kuomba pamoja, tutakuwa na maombi na wewe ya siku ngapi? Ya siku 3 ya kufunga. Hicho kifungo kinachokutesa ni cha mzamzamu. Kwa hiyo hilo pepo likuvuke, utoke. Usimkatie tamaa ndugu yako, usimkatie tamaa rafiki yako, usimkatie tamaa. Sisi hatujamkatia tamaa Lecho. Lecho ni rafiki yetu, Lecho ni kipenzi chetu, Lecho, Lecho. Yani ninaiona kesho ya Lecho. Ninaona mazuri ya Lecho. Kwa hiyo tunapokwenda kumalizia na kuomba, hapana, usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Nenda, atakutukana. Utaoga, matusi yataisha. Nenda, utakuwa pamoja naye. Kubwa zaidi ya yote, tutaendelea kumzalia Bwana matunda. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye moyo safi, watamuona Mungu. Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu. Ukifanya hii kazi, umempatanisha kati ya huyu msichana na Mungu. Umempatanisha huyu mwana wako pamoja na Mungu. Heri wapatanishi, hao wataitwa ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Usimkatie mtu tamaa. Yesu anaweza kumtengeneza. Yesu anaweza kumtendea jambo jipya. Yesu anaweza kumbadilisha tena. Yesu anaweza kumkumbuka. Usiangalie leo ya leo tu. Angalia kesho ya huyu mtu. Kesho ya huyu mtu Bwana anaweza kumtengeneza na kumtendea jambo la tofauti. Hivi nilivyo sasa, sivyo nilivyokuwa mwaka jana, sivyo nilivyokuwa miaka ya nyuma, sivyo nilivyokuwa kwa wale ambao tuliokoka nao miaka ile. Huduma hii haikuwa hivi kuanzia kule mwanzo. Kwa nilianza hivyo nilivyoanza, kila siku maisha yanabadilika. Usimkatie mtu tamaa. Yesu anaweza yote. Yesu alipokufa msalabani alituambia yote yameisha. Tusiwatenge. Hawa ni ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yao. Usiwatenge, usiwakimbie, usiwakimbie kabisa. Hasa kama Bwana amefanya kwa Lecho, mtoto wako anashindwa nini? Je, mtoto wako ni mbaya sana kuliko Lecho? Je, mtoto wako alikuwa yukoje? Hapana. Usiangalie leo ya mtu kakariri. Bwana wa majeshi anaweza kumtengeneza. Lecho ana safari ya kuendelea kutengenezwa. Lecho ana safari ya kuendelea kufunguliwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usikate tamaa. Tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa, utalipwa, utalipwa. Mimi nalisubiri taji, nalisubiri taji, taji kutoka mbinguni. Je, wewe unasubiri nini? Unasubiri nini? Unapowaacha hao wanaendelea kuumia kule bila kuonyesha upendo, bila kuwasaidia, kuitwa mwana wa Mungu kwako itakuwa kazi. Mungu akupe roho ya huruma. Roho ya huruma iwe juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kuwajali hawa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Hakuna lisilowezekana kwa mwanadamu, yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna magonjwa ambayo hayaponi, hakuna tabia ambazo hazikomeshwi, yote yanawezekana kwa Mungu. Haleluya, haleluya.
Funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa masomo haya Mungu wangu. Baba, yanakoenda ninaomba kibali kwa yule mwanamke, kwa yule mwanaume aliyefukuza mtoto wake kwa ajili kwamba mtoto amekuwa mlevi, mtoto amekuwa anavuta sana sigara. Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, mpatie neema ya kumsaidia mtoto wake. Baba, uwe pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Jina langu Glorimina Venance Mpua, namba yangu ya simu 0768972891. Lecho yupo. Lecho yupo, tuko naye. Ukitaka kuja kumuona waweza muona. Kwa sasa bado unaona hata kujieleza bado ni ngumu, kwa sababu bado ana safari ya kufunguliwa, lakini ana ufahamu wake sasa. Mungu akubariki, endelea kumwombea Lecho. Wewe mchungaji, mtume na nabii, usimwache Lecho. Anaitwa Lecho, endelea kumwombea. Barikiwa. Yesu anaweza mambo yote, katika yeye atutiaye nguvu. Barikiwa sana. Nakupenda na kujali na kuthamini. Karibu tena kwa wakati mwingine. Karibu sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.